Katika kuadhimisha kilele cha wiki ya wazazi, jumuiya ya wazazi kata ya Goba wameadhimisha kwa kupanda miti, zoezi ambalo liliongozwa na katibu wa jumuiya hiyo Bi Rosemary Madafu, zoezi lililofanyika mapema Mei 17 mwaka huu 2024. Jumuiya hiyo imesema jamii inatakiwa kuona umuhimu wa kupanda miti ikiwa ni katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi, kujikinga na majanga kama kimbunga pamoja na mafuriko, hali ambayo imekuwa ikiathiri baadhi ya maeneo hapa nchini.
Tuko hapa katika kuadhimisha wiki ya wazazi ambao kitaifa ilitakiwa ifanyike Katavi tarehe 18, lakini kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wetu imeweza kuahirishwa ili kupisha majukumu mengine ya kitaifa. Kipekee kabisa tunamshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa nafasi hii na adhimu ambao ametupa jumuiya ya wazazi. Tutakuwa hatuna shukrani kama tusipomshukuru mwenyekiti wetu wa mkoa Bi Hadija. Kwa kweli ni mama jemedali, mama jembe ambaye anapambana kuhakikisha jumuiya ya wazazi mkoa wa Dar es Salaam inasimama. Lakini katika wilaya yetu tunaye mwenyekiti wetu Dr. Ole Sabaya, naye amesimamia vyema jumuiya yetu ya wazazi ambao mpaka sasa tunaendelea kuchapa kazi chini ya usimamizi wake, akiwa anahimiza uanzishaji wa miradi, ufunguzi wa ofisi ambao amejenga ofisi pale kwenye wilaya yetu. Lakini sisi kata ya Goba tunaye mwenyekiti wetu Nduruma Majembe ambao ni mwenyekiti wetu wa jumuiya ya wazazi kata ya Goba, naye amekuwa mlezi na msimamizi mzuri kwenye jumuiya yetu. Leo hii tumekuja hapa kama nilivyosema kwa ajili ya kuadhimisha wiki ya wazazi. Miti hii ambayo tumeleta isiyopungua 100 kwa ajili ya kutunza mazingira. Bahati nzuri pia jumuiya yetu ya wazazi ndani ya kata ya Goba tunaye mheshimiwa diwani wa kike ambaye pia amekuwa akihimiza utunzaji wa mazingira. Sisi ni nani hata tusiendelee kuunga mkono jitihada hizi muhimu? Kwa jumuiya ya wazazi iko pamoja na Chama cha Mapinduzi katika kutunza mazingira ila kuhakikisha kata yetu, nchi yetu inakuwa salama. Tumesikia sasa hivi kuna kimbunga kinaitwa kimbunga Hidaya. Kimbunga hiki bila kuwa na miti ya kutosha, bila kuwa na mazingira ambayo ni imara, tutapelekwa. Lakini sisi jumuiya ya wazazi tumesema hapana, tunahitaji mazingira yetu yawe salama. Na leo hii tuko katika shule ya msingi ya Goba ambayo imekuwa ni shule ya rafiki sasa kwetu. Mwaka jana tulikuja na tumeona miti inaendelea vizuri kabisa, lakini na mwaka huu tumeamua kuja ili tuendelee kutunza mazingira.
Kwa upande wao, baadhi waliojitokeza katika zoezi hilo la upandaji wa miti, akiwemo Mwalimu Happiness Macha, katibu wa mazingira katika shule ya msingi Goba, walisisitiza umuhimu wa upandaji wa miti ikiwa ni pamoja na kuitunza ili kurudisha uoto wa asili, na hayo yote ni katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi.
Tumetembelewa na jumuiya ya wazazi katika kata yetu ya Goba kwa ajili ya kupanda miti kwa ajili ya mazingira yetu. Ni mara nyingine tena waliwahi kuja hapa na kupanda mazingira miti, na kama unavyoona mazingira yetu yanaendelea kupendeza, vivuli vipo vya kutosha, tunapata hewa safi, na leo wametuletea tena miti mingine, miti ya matunda na miti ya vivuli. Kwa tunategemea kwamba baada ya kipindi kadhaa maeneo yote yatakuwa na vivuli vya kutosha, mazingira yatakuwa yanavutia, na pia tutapata matunda kwa ajili ya afya za watoto wetu.
Kama tunavyojua, changamoto ya dunia sasa hivi ni tabia nchi. Dunia sasa hivi inapitia kipindi kigumu ambapo kuna mabadiliko mbalimbali ya tabia nchi ambayo yanasababisha mafuriko, lakini pia vimbunga. Kwa hiyo sisi kama jumuiya ya wazazi tumeona ni vyema tuje tuwafundishe watoto wetu namna gani ya kutunza mazingira, na namna pekee ya kutunza mazingira ni kupanda miti, kupanda miti na kuitunza. Na hili limekuwa ni zoezi endelevu ambalo tulilianza miaka ya nyuma, lakini pia mwaka jana tumekuja na bahati nzuri tumekuta inaendelea vizuri. Kwa hiyo tuhamasishe jumuiya zingine pia ziweze kutilia mkazo katika idara hii ya mazingira, kwa sababu jumuiya ya wazazi inabebwa na makundi matatu ambayo ni elimu, mazingira, afya pamoja na uchumi.
Kwa maana tunatambua kwamba bila kupanda miti katika mazingira yetu, mazingira yetu hayawezi kuwa safi. Miti huwa inatunza mazingira, miti inaleta hewa safi, miti inaleta kivuli. Kwa hiyo tunashukuru kwa wote tulioshirikiana nao, na pia tumeweza kufanya tukio hili leo kwa ajili ya kuenzi siku yetu ya jumuiya ya wazazi.
Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kufanya hivyo, na pia na wananchi pia wachukue hili jukumu, nao wapande miti kwenye majumba yao kwa ajili ya kimbunga tulichokiona hapa siku za karibuni zilizopita. Kwa hiyo tukazane kabisa, wananchi wote tujitahidi, sio mashuleni tu, hata majumbani, hata kwenye taasisi zetu tupande miti.
Tunachokiomba hii miti itunzwe, kwa sababu Itaweza kuboresha mazingira ya shule na itaweza kuwasaidia wanafunzi hata kukaa na kujisomea, na pia itaweza kuleta mazingira mazuri shuleni, itaweza kuongeza oxygen. Kwa namna hiyo tunashukuru, na hili jambo tumeanzia hapa, tutaendelea na shule zingine na maeneo mengine ambayo yana ulazima na yana umuhimu wa upandaji wa miti.
Mtazamaji, tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram, andika Pwani Media News. Pia bonyeza alama ya subscribe hapo chini, like, share na kukomenti. Kutoka hapa katika shule ya msingi Goba iliyopo katika manispaa ya Ubungo jijini Dar es Salaam, mimi ni Michael Erasto.